Shalom shalom, watu wa Mungu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu leo ametupa neema ambayo nahitaji tujifunze, tuelewe, tufahamu kwamba tunapokuwa tunataka kumpendeza Mungu au tunapokuwa tunaelekea safari yetu ya kumtafuta Mungu, kuna mambo ya msingi lazima tuyazingatie, tuyajue, tuyaelewe ili yatusaidie. Kwa sababu tunapotembea bila ufahamu wa kiroho, ina maana ni kama vipofu tunaotembea na tunaoongozwa na vipofu. Sasa Yesu Kristo huwa anahitaji masuala ya kiroho yasiwe ni ya siri, bali yawe ni wazi kwa kila mtu ili aweze kuelewa, kujua na kufahamu. Ndio maana Yesu akasema kwenye maandiko kwamba usiamini kila roho, bali zijaribuni roho. Sasa kupitia kujaribu roho, ina maana ni kutafuta ukweli wa kiroho. Ndio maana Hosea 4:6 anakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio maana kuna Wakristo wengi leo wametapeliwa na watumishi ambao si sahihi. Ndio maana kuna watu wengi leo wanaishi maisha yasiyo na matokeo. Ndio maana watu wengi leo wanateswa na shetani. Kwa nini hayo yote yanatokea? Ni kwa sababu tunakubali kuwa wasikilizaji tu, hatuko tayari kuchunguza maandiko na kusoma maandiko na kuyatafakari. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Na haya mambo ukiyazingatia, basi hutokuwa kipofu wa kiroho. Mamilioni ya watu baada ya research nikagundua kwa nini Wakristo mbali na kuomba hali zao zinazidi kuwa mbaya. Mbali na kuomba, kwa nini wanazidi kulogwa sana na kuteseka? Mbali na kuomba sana, kwa nini wao wanazidi kuwa maskini? Nikagundua kitu kimoja. Watu wengi tunapookoka, tunaokoka kinywani, lakini mioyo yetu iko mbali na Mungu. Ndio maana Yesu akasema siku moja kwenye maandiko matakatifu akasemaje, watu hawa ni watu wanaonipenda kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Sasa ninachokufundisha cha kwanza kitakachoweza kukusaidia uwe na nguvu, uwe imara kiroho, kimwili na kimaandiko na kimaelekezo na kiufahamu, ni pale unapoanza kumpenda Mungu, si kwa sababu anakusaidia, si kwa sababu unataka msaada, bali kumpenda jinsi alivyo, bali kumpenda kwa jinsi alivyo na ukuu wake. Kwa sababu kama alikuumba, kama amekubarikia labda umepata watoto, kama amekubarikia labda una kitu cha kufanya, hata kama hujakipata lakini una afya, hata kama unaumwa lakini bado anakupigania hujafa. Ina maana ni upendo usio wa kawaida. Ndio maana maandiko yanasema kwamba alitupenda sisi kwanza na akatuchagua yeye. Kwa hiyo tunahitaji tujifunze kumpenda, kwa sababu Mungu huwezi automatically ukajikuta umempenda. Hapana. Tunajifunza kumpenda. Tunajifunza kumpenda kupitia nini? Kupitia matendo makuu yake, kupitia ukuu wake, kupitia baraka zake, kupitia nguvu yake, kupitia neno lake, kupitia ahadi zake na sheria yake. Kwamba Mungu ambaye ni mtakatifu anayekuongoza katika utakatifu, kwa ni Mungu ambaye anakutenga na mabaya. Wengi tunapokuwa tunatenda dhambi, tunakuwa watumwa wa dhambi, na zile dhambi huwa zinatufanya tufungwe. Tushangae kwamba tuko tayari kutoiacha njia mbaya tukihisi kama inaongeza faida, lakini ukifuatilia ile njia haileti faida yoyote. Kwa mfano, mtu anayekunywa pombe, anayezini, kihalisia akiwa anafanya hicho kitu anahisi kama anaongeza faida, kama kuna kitu anapata, kumbe anapoteza nyota yake, anapoteza maisha yake, anapoteza future yake na anaharibiwa kwa sababu umemfungulia shetani mlango mwenyewe. Kusoma Yohana 10:10 anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo shetani anaweza kuchinja kupitia vitu, kupitia watu, kupitia mazingira na mahali na nia na hisia. Kwa hiyo unapokuwa na hisia zisizofaa, basi umeshafungulia shetani mlango. Unapokuwa na mawazo yasiyofaa, unapofanya maamuzi yasiyo sahihi, unapowaweka watu karibu wasio sahihi, na unapoishi maisha bila unyenyekevu mbele ya Mungu, ina maana unafungulia milango ya adui. Mungu huwachukia watu wenye kiburi, Mungu huwainua watu wanyenyekevu. Ndio maana akasema hekima ya dunia ni upumbavu, lakini hekima ya Mungu ndio maarifa pekee. Na akasema kwamba yeyote anayetaka kumfuata lazima ajikane na akane kila kitu na ajitwike msalaba wake na mfate. Kumfata Yesu Kristo ni kuwa tayari kubadilisha maisha yako, matendo yako, maamuzi yako. Yaani tunasema kwa lugha ya kitaalamu kufanya transformation. Kuliheshimu neno, kulitii neno na neno kukubadilisha. Na neno likikubadilisha utaomba maombi sahihi. Neno likikubadilisha hutoteteleka katika imani. Neno likikubadilisha utabadilisha hata matendo ya maisha yako. Kuna watu wengi tunalazimika, tunajilazimisha kwa nguvu tubadilike. Lakini Roho wa Mungu akishakuwa juu yetu atatuongoza na kututia nguvu na kuweza kutusaidia ili tubadilike. Dhambi umetenda fulani fulani kwa muda mrefu, lakini unapompokea Yesu ukaamua kubadilika taratibu, hiyo dhambi itazidi kupungua nguvu na mwisho wa mwisho itaondoka. Mamilioni ya watu leo kwa nini hawaondokani na tatizo walilo nalo au dhambi walizo nazo? Ni kwa sababu huwa wanahisi kwamba kitu chochote kibaya unaweza kukiacha kwa ghafla. Hapana. Mungu anapokuwa amekuokoa anahitaji uzidi kukaa kwenye mafundisho, kwenye neno lake, ili uzidi kuimarika kiroho na kimwili, ili uweze kutransform na kubadilika. Kwa hiyo kasi yako ya kufanya mabadiliko ya ghafla, ya kuamini haraka na kubadilika, yatakupa matokeo ya haraka kuliko yule anayechelewa kuamini. Kumbuka wana wa Israeli wangeweza kusafiri kwa mwendo wa miaka 3 tu kwenda kumsujudia Mungu na kufika Kanaani. Lakini walidiriki kutumia miaka 40 na watu wengi sana kufia jangwani kwa sababu ya kushindwa kuamini, kunungunika na kuwa watu wasio na shukrani. Na mimi nataka nikuulize, ni lini umemshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameshakutendea? Ni kweli kuna mambo unahitaji kwa sasa, lakini umeshamshukuru kwa yaliyokutokea, yale aliyokutendea umeshamshukuru. Wengi leo hatupati kwa Mungu kwa sababu hatuna shukrani. Wengi leo hatupati kwa sababu hatusamehi wanaotukosea na tuko tayari kuwaombea maadui. Wengi hatupati, tumeachwa, tunateseka, ni kwa sababu hatujui kanuni na siri za Mungu. Yesu Kristo yale aliyoyafundisha kwenye Injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohana, zisome, zielewe na fata yale Yesu aliyoyasema. Ukiyafata, ukayafanyia kazi, yakaanza kuishi ndani yako na wewe ukaishi ndani ya hayo maneno, mimi nakupa uhakika utapata uzima wa milele, utafanikiwa kirahisi duniani, utakuwa nyota kila mahali, na mwisho wa mwisho utaurithi ufalme wa mbinguni kirahisi. Haya ninayokufundisha yafanyie kazi, yaandike kama kibao juu ya moyo wako, yatafakari usiku na mchana, kwa ndipo utapata kutenda sawasawa na neno la Mungu, na ndipo utakapofanikiwa sana, kama Yoshua 1:1-8 inavyosema. Mungu akubariki, Mungu akutakase, Mungu akuinue, Mungu akutie nguvu. Usiogope neno lolote, usiogope kitu chochote, mwogope tu yeye Yesu Kristo. Anaweza kuangamiza moyo, mwili na roho yako. I love you. Jesus loves you so much. Thank you for watching.